Wa kumwabudu Bwana. Kwa hivyo andaa moyo wako, andaa nafsi yako wakati tunapoelekea kumwabudu Bwana. Zaidi ya yote, Ngai agũtũretagwo Ngai Mwathani agocwo. Na ndiposa wakati ambapo tunaelekea kumwabudu Bwana, onakorwo kwĩna ihĩngĩca nyingĩ iria cingĩtũma tusimwabudu Bwana, ĩra Ngai akũhotithie, na ili wakati ambapo tunaelekea kumwabudu ataweza kutuhudumia na hata pamoja na nafsi zetu ataweza kuziponya. Bwana Yesu apewe sifa. Andaa moyo wako, ambia Bwana akaweza kukaribia, karibisha Roho wa Bwana akaweza kuhudumia nafsi yako. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre kũringana na wendi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ wega Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Lord, we lift you high this morning, Jehovah God, for you are worthy of our praises. Lord, you are highly lifted up this morning, Jehovah God. We are Jehovah Redeemer. There is no one like you this morning, Jehovah God.
Lift you higher, oh, Amani naomba nguvu iwe pamoja na familia, waombea amani yako mtoe siku ya leo, kutokana na kwanza kila aina, mponye uchungu, mponye uchungu wa mwili, mponye uchungu wa moyo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mambo iliyoimarika, huyo mzee amelindwa na wewe, huyo mzee amelindwa na wewe. Shetani alikusudia mabaya, lakini kwa sababu ya nguvu zako, huyo jamaa akostahili upone, una akili yako stahili, akahuru asubuhi ya leo, akahuru asubuhi ya leo, akahuru asubuhi ya leo, anaponya sasa, anapokea uponyaji kwa maana umekuita uone nuru na mtumishi wako, ushughulikia shughuli na wewe, wote pamoja na hiyo familia, waombe amani yako na nguvu, hata Mungu wa Israeli, tunaomba kulindwa na wewe, tunaomba kulindwa na wewe, tunaomba kulindwa na wewe katika shughuli zetu za kila siku. Tulinde kama Mungu wa Israeli, korona inatosha, inuliwe na wewe, pokea sifa zote wewe Baba, tunaomba huruma yako na utakuletea nafasi ya Mungu wa Israeli, utavikwa na nguvu zako, utalindwa na uwezo wako, mkono wako utasimama pamoja nasi, kama uwezo wako, inuliwe na wewe, kuna Mungu kama wewe, jina lako liinuliwe, jina lako liinuliwe. Yesu
Mungu mwema, hivyo ndivyo tunavyosema asubuhi ya leo Bwana. Tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda kiongozi mwema. We wĩikaire igũrũ mũno, nĩtũkwendete na nĩtũkũhete gĩtĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo mũthamaki ũrĩ tha tũraneana mĩtũrĩre itũ na kũrĩ we kĩgongona kĩa ũthingu. Ĩka na ithuĩ kũringana na wendi waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtũrakũgatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki ũrĩ tha. Ngoro citũ cihũirwo nĩ thayũ, ngoro citũ cihũirwo nĩ gĩkeno ona hamwe na ngatho. Tũgĩkwĩra amũkĩra ngatho ciothe, amũkĩra hinya wothe, nĩ tondũ wĩ mwega mũthamaki ũrĩ tha. Haulinganishwi na chochote, mfalme uishie milele. Bwana wa mabwana, tumekukabidhi hitaji za mioyo yetu Bwana. Lord, you who reign by fire this morning, Jehovah Lord, we are waiting for you, King of all the glory, to reign unto our souls. Mũthamaki ũrĩ tha, no tũkorwo tunĩkangĩte ngoro citũ, mũthamaki ũrĩ tha. No tondũ wĩ mũrigiti ũtanogaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rigita ngoro citũ. We mũrigiti ũtanogaga, rigita ngoro citũ, mũthamaki ũrĩ tha. We ũtagayanaga ũgoci waku na mũndũ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, turĩrie wega waku kĩgongona kĩa ũthingu. Ũroambarario na ũrotũgĩrio, we wĩikaire igũrũ mũno, mũthamaki ũrĩ tha. Uinuliwe Bwana na utukuke kwa ajili ya wema wako. Ni asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Na tondũ ugaga na ũkahingia ciĩranĩro ciaku, nĩ wega mũthamaki, nĩ tondũ nĩ ũhingĩtie. Nĩ wega kĩgongona kĩa ũthingu, nĩ tondũ nĩ tũkuonete. Ũroambarario na ũrotũgĩrio mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ ũndũ wa hinya waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ wa hinya waku. Asanti Bwana kwa kila jambo ambalo umetutendea. Lord, even in our iniquities, Lord, we thank you this morning. Mũthamaki, ona tũngĩkorwo nĩ tũgurarĩte ngoro, nĩ tũragũcokeria ngatho. Kiugo gĩaku kiugaga wekaga mothe nĩ tondũ wa wega. Nĩkĩo tũrakwambararia tũgĩkwĩra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Uinuliwe Bwana na utukuke kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mwema, wakati ambapo tunaelekea kukutolea dhabihu ya sifa, Jehova Mfalme, ipokee kadri na mapenzi yako asubuhi ya leo. Hudumia nafsi zetu kupitia sifa asubuhi ya leo, Bwana wa mabwana. Nĩ wega mũthamaki wa tha, nĩ tondũ wĩ mũnene na nĩ tondũ wĩ mũigua tha. Na nĩ wega-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho.
Itarorai tũtirĩ harĩa tũrarĩ. Ti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwake gũtũra igũrũ ritũ. Tarorai tũtirĩ harĩa tũrarĩ, ikinya kwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie. Iboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwake gũtũra igũrũ ritũ. Tarorai tũtirĩ harĩa tũrarĩ, ikinya kwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie. Iboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwake gũtũra igũrũ ritũ. Bwana asifiwe. Mahali tulikuwa jana tumetoka, tuko mahali kwingine. Bwana asifiwe. Tunapoenda kumsifu Bwana, tusimame. Tusimame wote tunapoenda kumsifu Bwana. Haleluya, tupige makofi. Makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Shangwe, shangwe na vigelegele. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Jemedari wa majemedari, ukiwa pamoja nasi, mfalme mwema, pokea sifa, utukufu wote ni wako Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tunapoendelea, kiongozi mwema, kuwa pamoja nasi Bwana, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Pigia Yesu makofi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko mzima na nimelindwa na Yesu. Wapendwa, ni jukumu la kila mmoja wetu. Nilisikia himizo asubuhi wakati nilikuwa naomba. Turejelee katika upendo wa zamani ambao ni wa kumtumikia Mungu. Kama vile tulivyookoka, tulikuwa na upendo sana wa maombi. Tulikuwa na upendo sana wa kumtumikia Mungu. Lakini siku hizi upendo umeenda wapi wapendwa? Ulikuwa unaingia morning devotion kwa maombi asubuhi sana. Lakini siku hizi unakuja hata wakati tumemaliza kuabudu na kusifu. Upendo, Mungu anatuuliza kila mmoja wetu, ujiulize hili swali ndani ya moyo wako. Upendo wa kwanza ambao ulikuwa unafanya nikimbie nyumbani mwa Bwana nikamtafuta, ulienda wapi? Ama tumetoshereka wapendwa na Mungu? Tumetoshereka na Mungu? Pengine tumetoshereka. Pengine level ambayo Mungu ulikuwa wakati huo ulikuwa unakuja kanisani unamlilia Mungu, Mungu amekuinua kiwango. Hiyo level ambayo tumeinuliwa na Mungu isifanye mioyo yetu tusiwe na wakati wa Mungu. Nasemanga hata kama tumebarikiwa, we still need God in our life for us to survive in our physical, in our spiritual, in our finances. We need God to survive. Praise Jesus. Kwa hivyo kila mmoja wetu asubuhi ya leo, upendo wako hata kwa maombi haupatikani asubuhi wapendwa. Ulienda wapi? Ama lakini tukitaka kubarikiwa, unajua in the kingdom of God there is the principle of God. Praise Jesus. And we are going to be blessed if only we are going to obey the principle in the word of God. Tukue na mali tusikuwe na mali, tubarikiwe tusibarikiwe, tukue na afya tusikuwe na afya, tukue na vyote tusikuwe nazo. God is looking for a man and a woman who is ready to offer him or herself to serve God faithfully. Kwa hivyo jiulize asubuhi ya leo, upendo wangu ulienda wapi? Tusiseme ati corona imefanya turudi chini. Tukisema mambo ya corona, Mungu atatuona. It is like we are raising our situation more than we are raising him. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jiulize, upendo wangu sio wa huyo mwingine, upendo wangu ambao ni wa zamani ulienda wapi? Ningekimbia kwa ushirika, siku hizi sipatikani. Ningekimbia kwa maombi ya Wednesday, siku hizi sipatikani. Wapendwa, in the midst of our busy schedules, in our days, let us also have time for God. Wapendwa, hiyo himizo nilisikia na nikasikia kulilia Mungu sana. God has been ministering to me so much. Na niliambia Mungu, nataka sasa unitumie jinsi ambavyo upendavyo. Hivyo wapendwa, upendo wako uko wapi asubuhi ya leo? Kila mtu anajua, rejelea. Mungu anatuita kila mmoja wetu tukaweza kurejea katika mapito yake Mungu.
Na ndio, yes, tutahubiriwa mambo ya kuinua madhabahu, lakini kama hatutachukua jukumu la kutenda vile Mungu anataka, tutabaki mahali pale pale tu. Hakuna mahali wapendwa tunaenda. Tutikehenie. Ngoro-inĩ yaku ndũkehenie. Lakini wacha tukarejelea Mungu. Teni tuombe. Baba wetu uliye juu sana, uliyetukuka kuliko vyote, mbele yako Bwana tunakurejelea tukiomba Roho Mtakatifu wa Mungu asubuhi ya leo kaweza kushuka katika haya madhabahu, kaweza kusikia mapenzi yako Mungu. Najua asubuhi ya leo umemwandaa mtumishi wako ipasavyo na mapenzi yako. Mungu, tunaomba utumie mawazo yake, utumie ulimi wake, ili Bwana akaweza kuleta ujumbe ambao ni wa siku ya leo, ambao Bwana mioyoni mwetu unataka tukaweza kusikia. Na lile jambo ambalo tunaomba asubuhi ya leo, tusikuwe tu ni kusikia neno Bwana, mbali tukawa sisi ni watenda kulingana na neno lako. Asubuhi ya leo Bwana, katutembelea, katembelea kila msikilizaji Baba. Tunajua neno lako linaja kwa njia nyingi, katika njia ya mafundisho, katika njia ya kuturekebisha, katika njia ya kutukemea Bwana. Naomba siku hii ya leo tukalipokea jinsi ambavyo umelitayarisha, tukalipokea asubuhi ya leo. Tunakupenda Bwana na tunakuinua. Tunapoachilia sasa nguvu zako na uwepo wa Roho Mtakatifu kaweza kudumu ndani ya maisha yetu, na ni katika jina kuu la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu twaomba na tumeamini. Amen. Ningeomba tuweke mikono yetu pamoja tunapomleta mtumishi wa Mungu. Tuweke mikono yetu pamoja. Asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you.
Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tumpe Yesu makofi. Amen. Tunaweza tukaketi. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wageni wetu bali wako wasimame tu watupungie mkono ili tuweze kuwakaribisha. Wageni wetu simameni tu. Haleluya. Ungeni hivi mkono tuwakaribishe kwa makofi. Karibuni sana, tunawapenda na tunawajali. Asante sana kwa sababu ya kuamua kuwa nasi siku hii ya leo. Haujapotea njia. You are in the right place. Mali Mungu aliweka jina lake liweze kuinuliwa. Kwa hivyo jisikie ya kwamba uko katika nyumba ya Mungu wako na baba yako anayekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa sababu ya wewe ambao umekuja kwa ibada, mshirika wa kanisa hii, sababu ni vizuri kutumikia Bwana kama vile mke wa mchungaji amesema. Kuna mambo unaweza ukahubiriwa vizuri, lakini hatua yule anachukua hatua ni wewe ambaye umehubiriwa. Utumikie Mungu kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa fikra zako, na kwa nafsi yako. Wapendwa, wacha niwaambie, tumikia Mungu wakati ungali hai na unatembea. Tumikia Mungu wakati una nguvu ya kutembea na kumfanyia kazi. Tumikia Mungu wakati ambapo haijafika wakati utasema ningelikuwa na uwezo ningemtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. This is the time for us to serve the living God. Let us serve God from our heart, our spirit, our mind, including our possession. Let our possession know that we love God and we want to serve God with everything that God has given unto our hands. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee na ujumbe, na leo nazungumzia sehemu ya pili ya kuinua madhabahu. So na nazungumza, nasema ya kwamba tunapotoa dhabihu tunatoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Tunatoa kwa sababu Mungu ametupatia. Tunatoa kwa sababu Mungu ametulinda, hatuko wagonjwa. Tunatoa kwa sababu ulipoenda kibarua haukuweza kuangukiwa na jiwe wakati ambapo ulikuwa unajenga, uko salama. Kwa hivyo you have a reason to come and present your offerings na umwambie Bwana, thank you for your protection and protecting my life. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Leviticus, Leviticus chapter 1, verses 1 to verses 7. Leviticus chapter 1, verses 1 to verse 7. Leviticus inapatikana ni kitabu cha tatu kutoka Agano la Kale. Mambo ya Walawi sura ya kwanza haya ya kwanza hadi haya ya 7. Mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Kwa sababu ya wageni, naitwa Mchungaji Simon ya Arena, pastor wa K.A.G Murera Coffee, na ninawashukuru sana. Nataka tusome pamoja na natumia tafsiri ya Kiswahili ili tuweze kuelewana sisi sote. Bwana akamuita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia, nena na wana wa Israeli uambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na kondoo, matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe, atatoa ng'ombe mume mkamilifu. Nataka ushike hiyo, ng'ombe mume mkamilifu ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele ya Bwana. Kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili yake, ili kufanya mapatanisho kwa ajili ya wana, kwa ajili yake. Naye atamchinja huo ng'ombe mbele ya Bwana. Kisha wana wa Haruni hao makuhani wataileta karibu hiyo damu na kuinywesha Katika madhabahu iliyo hapo mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha atachuna sadaka ya kuteketeza na kuikata vipande vyake. Kisha wana wa Haruni watatia moto juu ya madhabahu na kuzipanga kuni juu ya moto. Kisha wana wa Haruni makuhani watavipanga vile vipande vya nyama, kichwa chake na mafuta yake juu ya kuni zilizo juu ya moto ulioko juu ya madhabahu. Lakini matumbo yake na miguu yake ataiosha kwa maji, na huyo kuhani ataviteketeza vyote juu ya madhabahu, ili iwe sadaka ya kuteketezwa, dhabihu ya kusongeshwa kwa njia ya moto na ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimefikisha mstari wa 9 ili uweze kuelewa the different kinds of offering offered to the altar. Biblia inanena Mungu alinena na Musa na akamuita, maana Musa, he was the priest ambaye Mungu alimteua kuongoza na kufundisha wana wa Israeli. Biblia inasema ukipewa kazi na Mungu ni lazima ufanye kwa ukamilifu na ufanye kwa bidii na ufanye kwa nguvu zote, kwa sababu utapeana hesabu siku ya mwisho. Wakati ambapo Mungu amekuaminia ufanye kitu kwa kanisa, wewe ni kiongozi, wewe ni mwimbaji, wewe ni mshirika, haukuitwa na Mungu kuje KAG uweze kukaa pasipo kufanya kazi, kwa sababu katika nyumba ya Bwana kuna kazi mbalimbali. Katika nyumba ya Bwana kuna kazi ambayo watu wengine sisi sote hatutaweza kuona, lakini Mungu amekupatia akili, akakupatia ufahamu, akakupatia macho ya kuona, na akakupatia miguu ya kutembea, na akakupa mikono ya kufanya kazi. So huyu mtumishi wa Bwana wakati huo alipoitwa na Mungu alijua ya kwamba wito wake ilikuwa ni wito wa kukomboa na kuelekeza wana wa Israeli katika njia ya kupenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikafika mahali ambapo sasa kulikuwa na hema ambayo inawakilisha kanisa, hema ya kukutania, kwa sababu Mungu alitaka watu wake waweze kuwa na wakati wa kutoa dhabihu, kutoa dhabihu aina mbalimbali, na nitaenda kukuonyesha kila dhabihu ilikuwa inasimamia jambo fulani. Kwa hivyo Biblia inasema na ya kwamba what is an offering? Is something offered in a worship or devotion. An offering is something offered in a worship or a devotion. Ni yale ambayo imetolewa kwa sababu ya kuabudu ama kutafuta uso wa Mungu. It is something offered in worship or devotion. What is an offering? The offering is the gift brought to God beyond our tithe. Offering ni kitu ambayo tunaleta kwa Mungu na tunapatia Mungu zaidi ya fungu zetu. Na nataka uelewe hapa, offering is a free will gift, lakini tithe, it is compulsory. The fungu la kumi ni lazima, kwa sababu Biblia inasema you must bring the whole Mtakatifu, kuna Mungu mwenye haki yote, kuna Mungu atakaye hukumu dunia na watu wa ulimwengu, kuna Mungu anayeishi, lakini pia kuna miungu ambayo kila mtu, kila kabila ina Mungu yao. Wakikuyu wanatumikia Mungu wa Mount Kenya, Mount Kirinyaga, wanatoa dhabihu Haleluya, hiyo ni lugha yangu. Kila mtu amepewa lugha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na ndugu yangu pale atasikia kile inamaanisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. What are the five different kinds of offering offered in the altar? I will be dealing and talking the five kinds of offering ambayo ilitolewa kwenye madhabahu enzi za Musa. Five different kinds of offering iliyotolewa, na kuna uwezekano leo nitadili na sadaka ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kumaliza sehemu hii ya pili, sehemu ya tatu nitakuwa ninaingia the family altar, na nitakuonyesha jinsi madhabahu ya jamii vile inafanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. We want to see the five different kinds of offering ambayo ilitolewa wakati Mungu alipoamuru huyu mtumishi wake Musa. Offering number one, the burnt offering, sadaka ya kuteketezwa. Sadaka, the burnt offerings, sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa, hauwezi ukateketeza pesa, hauwezi ukateketeza mboga, hauwezi ukateketeza mnyama wako. Ng'ombe inachinjwa na inateketezwa kwenye moto wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu ambayo ilitolewa kwenu zamani, inaleta shida kwa maana kila mwaka inahitaji kuchinjwa mbuzi ndio iweze hiyo madhabahu kuwa refined. Madhabahu hiyo iweze kutiwa joto, madhabahu hiyo iweze kunena kwa sababu ya jamii na watu wa ukoo yako. Lakini I am talking the altar of the living God, madhabahu ya Mungu Mwenyezi, madhabahu ya Kristo Yesu, madhabahu ambayo itakula nguvu za madhabahu ya shetani. Ninazungumzia madhabahu iliyo hai, ninazungumzia madhabahu inayobadilisha, ninazungumzia madhabahu ya kwamba ukileta matoleo yako kwenye madhabahu ya Mungu wetu, mambo is going to turn around. I say things is going to turn around. Every disease is going to turn around. Every sickness is going to turn around. Every plan of the enemy is going to turn around. Every power of witchcraft is going to turn around. When you bring your offering to the altar of Jehovah God, God is going to produce the power and the fire to destroy every altar inayofuata jamii yako. Hey! Ninasema Bwana atabadilisha mambo ya altar ya kwetu, haitakuwa na nguvu, haitakuwa na uwezo, haitakuwa na mamlaka, kwa maana Kristo akishuka kwenye madhabahu yake, kila madhabahu is going to bow down. Madhabahu ya ukoo itainama, madhabahu ya shetani itainama, madhabahu ya wachawi itainama, madhabahu ya ushirikina itainama, madhabahu ya kuabudu pepo itainama, madhabahu ya Kristo itasimama. Haleluya! Bwana asifiwe. Na ninasema Mungu aliye juu araise the altar, ajenge madhabahu na aweke uwezo na nguvu ya kumaliza kila madhabahu inayonena kinyume na wewe, kila madhabahu ya magonjwa ambayo iliachiliwa juu yako, kila madhabahu ya ushirikina iliyoachiliwa juu yako, kila madhabahu ya ukoo ambayo iliwekwa zamani ya kwamba hakutaendelea mtu, hakutakuwa na mtu wa kubarikiwa, hakutakuwa na mtu ataendesha gari. Hiyo madhabahu leo inaweka nguvu za Bwana kwenye madhabahu yako, inachomeka kila madhabahu ya ukoo walionena kinyume na wewe, walionena kinyume na nyumba yako, walionena kinyume na maisha.
Zungumza against the powers of Satan. God is going to nullify every spirit of sickness and disease. Hallelujah. In order for an offering to be acceptable to God, there had to be genuine repentance. A genuine repentance, deep sorrow and regret for doing the wrong thing. In order for an offering to be acceptable to God, there had to be a genuine repentance. That is a deep sorrow and regret for doing the wrong thing. Ni mara ngapi umezoea kufanya dhambi? Ni mara ngapi umezoea unafanya dhambi? Ni mazoea. Wacha nikwambie, mazoea itafika mahali inachukua mimba, na mimba lazima ikifika 9 months itazaliwa mtoto. Dhambi matokeo yake ni mauti. Hallelujah church. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You must have a genuine repentance, the heart of repentance, the heart that is genuine. You must regret and say, God, I am a sinner, forgive me. Yule mwizi kwenye msalaba pamoja na Yesu na mwizi mwingine, mmoja alisema, wewe ulisema wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe na utuokoe sisi. The other person akasema, hata una haya, you are talking to the Son of God who is innocent, hana makosa. We deserve to pay the full consequence, our consequences. But Jesus is not a sinner. Sisi ndio wenye dhambi. Na akasema, Christ, forgive me and remember me in your kingdom. A genuine repentance. Moyo wa kutubu. Nani alikwambia hata kama ulikosewa, wewe you can take a step na useme mimi ndio nimekosa, nisamehe. Lakini sisi wanadamu, mimi sikukosa na sitakubali. A wise member, a wise Christian anakuanga kama Yesu, alinyenyekea. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. God, why was the fire in the altar was to burn continuously? Kwa nini moto ilikuwa inateketea? Nataka kumalizia hii, next Sunday tutaendelea. Why was the fire in the altar was to burn continuously? Kwa nini moto wa madhabahu ilikuwa iwake ikiendelea usiku na mchana? Jambo la kwanza, God appeared to Moses in a flame of fire from within a burning bush. God appeared to Moses in a flames of fire from within a burning bush. Ukisoma Exodus chapter 3 verse 2, ya kwamba Mungu alitokelezea katika miali ya moto kwa kichaka iliyokuwa inateketea wakati aliita Musa. Our God is a consuming fire. Our God is a consuming fire. Maybe people have raised many altars and many fires against your life, but I want to tell you, God is our consuming fire. He's going to consume every fire. He's going to consume every altar. He's going to destroy every work and every scheme of the enemy. He is a consuming fire.
Wachawi wakirusha mioto yao, wachawi wakirusha vitu vyao, wachawi wakizunguka usiku kwa boma yako. We have a consuming fire, and there is a consuming fire katika anga yetu. There is a consuming fire katika nyumba zetu. There is a consuming fire bali tunafanya kazi. Na ninasema leo, wanaoendea kwa wachawi, washirika wangu wa hii kanisa, wanaotaka kumaliza washirika, hawa washirika wangu hawatamalizika, bali wanafanya kazi. Tunatuma the consuming fire. Yeyote atakayeenda kuweka madawa, yeyote atakayefanya ushirikina, atakutana na consuming fire, atakutana na consuming fire. Tuseme consuming fire ikateketeze kila maadui ambao wanatutakia mabaya. We have a consuming fire. There is a consuming fire, a consuming fire. It is not a fire like a usual fire. It is not a fire of cooking ugali. A consuming fire. Watakaoingia watateketea na watasahaulika. Jesus is a consuming fire. Jambo la pili, God chose the appearance of a continuous fire when calling Moses to lead the people out of Egypt to a new land. He chose a continuous, he chose the appearance of a continuous fire when he called Moses to lead the people of Israel. The Bible says kulikuwa na fire wakati wa usiku, kulikuwa na wingu ambayo ilikuwa inawaangazia, kulikuwa na wingu ambayo ilikuwa inaangaza usiku. Na Biblia inasema wakati maadui walipokaribia wana wa Israeli, hiyo wingu ilirudi nyuma yao, ilisababisha magurudumu ya farasi ya mfalme wa Farao wa Egypt kukosa nguvu. When a consuming fire ikisimama, hautaweza kufikiwa na adui yako. Hallelujah. Meshach, Shadrach and Abednego, they were thrown in the fire, but there was a consuming fire. The fourth man was in the fire. The fourth man ambayo alizima miale na nguvu za moto zikanyamaza, wao wakatembea wakiwa salama. There is Jesus in your fire. Kwa nini Mungu alitumia miali ya moto wakati aliita Musa? Bwana Yesu asifiwe. Moto, it carried the significance of the presence of God. The fire carried the significance of the presence of God. When the Spirit of God comes down to a church, kunakuwa na watu wanakuwa full, wanajazwa na wanainuliwa. Kuna kelele, kuna watu kuomba, kwa sababu a consuming fire imekuja, haitabaki, haitaruhusu ubaridi kukaa ndani yetu. Presence ya Mungu inasimamia from the power of the fire in the altar. Jambo la tatu, why was the fire in the altar was to continue burning? The fire was started directly by God. Moto ilianzishwa na Mungu mwenyewe. The fire was started directly by God himself. Mungu ndiye alianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Leviticus 9:24. Mambo ya Walawi 9:24. The fire come out from the presence of the Lord and consume the burnt offering and the fat portion on the altar. Na moto ikashuka Haikuwa inaakishwa moto wa mwanadamu. Madhabahu ilikuwa imetengenezwa, alafu dhabihu inawekwa pale. Kazi ya kuhani ni kukatakata hizo vipande na kuweka kwenye madhabahu. The producer of the fire to consume and burn the offering is God himself. So we are serving a God who can produce a consuming fire. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, the fire on the altar serves as a constant reminder of God's power. The fire on the altar serves as a constant reminder of God's power. Inatukumbusha, inabaki milele kuwa kumbukumbu ya kwamba Mungu yuko na sisi kwa nguvu zake. Hata ukiwa kwako, may you go with the consuming fire. Naomba uende na moto na ujenge madhabahu ndani ya boma yako, ujenge madhabahu ya watoto wako, ujenge madhabahu ya kizazi chako, ujenge madhabahu ya utukufu wa Bwana, na hiyo consuming fire na hiyo madhabahu inene kinyume na surrounding people ambao wanakuonea kwa jicho ya wivu, hawatakuona. Hallelujah. It's a reminder of God's power. Number 5, the fire on the altar was a gift from heaven. The fire on the altar was a gift from heaven. Moto juu ya madhabahu. Unakumbuka wakati Eliya baada ya kukutana kwenye mlima wa Bwana, Mount Sinai, Biblia inasema akakata, akatengeneza madhabahu, ikamwagwa maji pipa 7, na akatoa ndume akakatakata na akaweka kwenye madhabahu, na akasema, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaac na Mungu wa Yakobo, produce the fire. I don't have the fire to burn the offering. I don't have the fire. But you are at the source of the fire. Give the gift from heaven. Mungu akashuka kwa miali ya moto na moto ikawaka, na mfalme akasema, tangu leo hakutaabudiwa Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. So the fire in the altar. Mimi sina moto hapa, sina moto, lakini Mungu analeta moto wake kutoka mbinguni kama zawadi ya madhabahu ya hii kanisa, ndio iweze kuondoa roho ya ubaridi. Lazima madhabahu iwe na moto. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ninaelekeza wewe mahali fulani unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakufundisha sababu siwezi, and I am not supposed to run with one verse. No, I want to teach you to understand. It is a gift. Jambo la sita, the divine fire at the altar of burning offering help remind the Israelite of the reality of God present and their need for God. The divine fire at the altar that was to be used to burn the offering help remind the Israelite of the reality. We must come to To the reality of the truth. Najua watu hawataki ukweli. Tunaweza tukajaa kwa hii kanisa, na naomba tujae. Naomba tuwe na ibada ya kwanza imejaa, ibada ya pili imejaa, ibada ya tatu imejaa, ibada ya nne imejaa, ibada ya tano imejaa, ibada ya sita imejaa, ibada ya saba imejaa. Naomba niwe na ibada saba kila Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa ina ibada nyingi. And I'm praying today, may the Lord increase us. May the Lord increase us in numbers, in spiritual life, in finances. God, I pray, may you enlarge our territory, expand our boundaries. Let us come to the reality. Na wapendwa, kuna watu wananichukia kwa sababu nikidiscuss kitu ninapanuanga kuwa kubwa, inakuwa kubwa kwa sababu ili uelewe na you come to the reality. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. May the Lord help us to come to the reality of His presence every service of this church. I will face tomorrow. Kuna mwimbaji aliimba, my tomorrow, check me tomorrow, check me tomorrow, check me tomorrow. I am not dwelling on today's. My tomorrow is brighter than today. My tomorrow is lighter than today. My tomorrow is bigger than today. Hallelujah. Mimi nataka leo tumalize ibada kwa utofauti. I want to call waliotuongoza wakuje hapa. Do you need the fire